Nikukaribishe sana sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, to follow Instagram @Simulizi Mix. Ilipoishia sawa, niliongea huku nikiwa natetemeka zaidi baada ya kuona kiumbe hicho kilichogofya kutazamwa mara mbili. Endelea nami kwenye simulizi yetu hii ya kusisimua. Kiumbe hicho baada ya kuona nimekubali kilitoweka katika sehemu hiyo, na pale pale popo nao walirudi katika chumba hicho, huku safari hii wakiwa wameongezeka. Nilitoka katika chumba hicho huku nikiwa siamini macho yangu ambacho nilikuwa nimeweza kuona muda huo. Usiogope kwa sasa, shida zako zote hazitakutokea. Sehemu hii ni ya kupata mafanikio ya haraka. Wangapi ambao duniani wanapata faraja kupitia sisi, wanaabudiwa duniani? Binti aliongea huku akiwa amenishika mkono. Ndio, nimekuelewa. Sasa mimi nitakuwa naimbaje wakati mimi najua huwa sijui kuimba? Niliongea huku nikiwa na mtazama binti huyo kwa umakini wa hali ya juu sana. Hebu jaribu kukumbuka kipindi cha nyuma ulivyokuwa unaongea. Safari hii binti huyo aliongea huku akiwa ananishika paji la uso wangu. Na kweli niliweza kukumbuka kipindi cha nyuma. Mama, mimi nitaimba na nitakuwa mtu mkubwa katika nchi hii ya Tanzania. Nilimwambia mama kipindi nikiwa naye jikoni anapika. Mwanangu, usitamani kujulikana. Jua, kujulikana ni chachu ya kuleta maafa kwenye familia yako. Mama aliongea huku akiwa ananitazama usoni. Hapana mama, mimi sitoweza kujiunga Freemason wala kwenda kwa waganga. Wengi huwa wanasema hivyo, ila mwisho wa siku huwa wanaenda, na pia hata na wale wanaoimba nyimbo za kumsifia Mungu, wengine wako katika chama hicho, wajumbe wako wengi na wakukushawishi mwanangu Kamugisha, ila yote kwa yote unapaswa kufanya kitu unamuomba Mungu. Kama hautafanya hivyo, wajumbe wabaya watakuja kukutafuta hata upitie kwenye shida gani. Usije ukakubali kujiunga kwenye kambi hiyo, maana utafugwa kama mbwa. Ndiyo mama, nimekuelewa, ila nitakuwa naimba nyimbo za Injili mimi. Sawa mwanangu, na kuombea ufikie ndoto zako, maana wewe unafanya kitu kinachotoka kwenye virindi vya moyo wako. Mama aliongea huku akiwa anapakua ugali kwenye sahani. Na mara binti huyo alikuja na kunipiga kwenye paji la uso wangu. Kumbukumbu zote zilifutika na hapo hapo machozi yalianza kunitoka baada ya kukumbuka maneno ya mama. Kidume hata siku moja huwa aliagi, na pia yatoe mawazo hayo ambayo uliambiwa na marehemu wako sasa hivi, maana unaweza kumchukiza babangu akakufanya kitu kibaya. Binti huyo safari hii aliongea huku akiwa anatokwa na cheche mdomoni.
Sawa, nimeshatoa kwenye kichwa changu. Niliongea huku nikiwa nina wasiwasi mkubwa sana. Hapo ni vizuri sasa. Nenda hapo kwa mbele, vua nguo zako zote na kisha ingia kwenye damu ambazo ziko kwenye madhabahu hayo. Binti huyo aliongea huku akiwa amenionyeshea kidole sehemu ya kwenda, na kweli nilienda mpaka kwenye madhabahu ambayo nilikuwa nimeambiwa. Nilivua nguo zangu zote na kuingia katika dimbwi la damu. Zamisha kichwa mara tatu ili kuweka saini katika kambi yetu. Sawa. Nilizamisha kichwa mara tatu na mara nilianza kuhisi kitu kama cha moto kikiwa kinanichoma kwenye paji la uso wangu. Na kitendo cha muda mfupi damu hizo zilitoweka katika sehemu hiyo na kuwa maji meupe. Tazama ukutani na kisha ongea mambo unayoyahitaji sasa hivi. Anataka nyumba kubwa na pia magari ya kifahari. Niliongea huku nikiwa nimetazama ukuta, na mara hiyo hiyo kwenye ukuta niliweza kufanikiwa kuona jumba kubwa na magari ya kifahari ya kila aina. Safi, nyumba yako hiyo iko Dar es Salaam, maana huku huwezi kuimba nyimbo zako huku, maana huku wengi Waislamu. Okay, nashukuru sana kwa hilo. Usinishukuru, jishukuru wewe, maana una kipawa kikubwa sana. Sawa, hamna shida. Okay, kwa majina naitwa Nasra, nilikuwa sijakwambia, ila wewe hata usiponitajia majina yako na kufahamu toka mwanzo unazaliwa. Nasra aliongea huku akiwa ananishika mkono, na muda huo huo nilishtuka nikiwa nimevaa nguo nyeupe tu. Sasa wewe mbona unaonekana mdogo? Ulinionaje nikiwa nazaliwa? Nilijua utaniuliza hivyo, ila tambua mwili huwa haumfanyi mtu kutofanya kitu chochote. Mimi nimezaliwa miaka 1000 iliyopita, hivyo nafsi yangu ndo inaishi. Hii ni nyama tu niliyojipandikiza mimi. Nasra aliongea huku akiwa anatoka kwenye sehemu hiyo akiwa kinyumenyume, na mimi nilifanya hivyo na kutoka katika sehemu hiyo. Sasa unapaswa kufumba macho na pia nishike begani. Nasra aliongea huku akiwa amenitazama usoni, na kweli nilifanya hivyo, na mara nilihisi ubaridi fulani na baadaye nilihisi joto kali sana. Frankie, fumbua sasa. Nasra aliongea huku akiwa ananipiga begani, hivyo ilinibidi kufumbua macho yangu mshangao. Kwanza ilinibidi kufumba na kufumbua nitazame kama nilikuwa naota, lakini ilikuwa vile vile. Nilistaajabu mbele yangu kuona jumba kubwa na kila sehemu ilikuwa na magari ya kifahari. Mbona haya mambo yanataka kufanana na simulizi ya Isaac Kanyankole ya mfu anayetembea, yalimtokea kijana fulani hivi. Niliwaza huku nikiwa najaribu kupepesa pepesa macho huku na kule kutazama nyumba hiyo. Hii nyumba ni ya kwako, na pia kwenye nyumba hii hupaswi kuleta msichana yoyote wa kike ambaye ana bikra. Wewe leta wanawake, ila msichana mwenye bikra hupaswi kulala naye katika nyumba hii. Sawa, hamna shida, nitafanya hilo na kulitekeleza hilo pia. Anza kesho kuimba na studio ya kurekodia nyimbo zako, twende nikakuoneshe, ili nyimbo zako ziwe zinawekwa dawa, watu waweze kuzipenda nyimbo zako, maana wakishaanza kuziimba nyimbo zako tutakuwa tumewateka watu wao kihisia bila wao kujijua, na hata mwisho wa siku wakija kwenye show tutakuwa tunachukua kafara ya juu kwa juu.
Nasra aliongea huku akiwa ananipeleka kwenye chumba fulani katika nyumba hiyo. Kwanza chumba hicho wewe ndo utakuwa unaingia kuweka ibada zako, na pia hakuna mtu yoyote kuingia kwenye chumba hicho. Nasra aliongea huku akiwa ananionyeshea chumba ambacho nitakuwa nakitumia kama sehemu ya ibada zangu. Na mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu yetu hii ya 10 ya simulizi yetu Mjumbe. Ajifunze. Jambo la muhimu katika maisha ni kumuomba Mungu katika kazi yoyote unayofanya, maana kuna wajumbe ambao wanataka ufanye mambo ya kumchukiza Mungu.